Kongamano la ugatuzi linaendelea huko Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu, hii leo ikiwa ni siku ya pili, huku kinara wa Azimio Raila Odinga akitarajiwa kuhutubia kongamano hilo baadaye leo. Tunaungana moja kwa moja na mwandishi wetu Brenda Wanga ili aweze kutupasha ni yapi ambayo yameweza kufanyika kwenye kongamano hilo likiwa limeingia siku ya pili hii leo.
Na tuko hapa katika uwanja wa Eldoret Sports Club ambapo ni siku ya pili ya kongamano la ugatuzi, siku ambayo tayari imeona mikutano kadhaa imefanyika kati ya magavana, maseneta na viongozi mbalimbali wakijadili tu mambo ambayo yanayakumba ugatuzi katika kaunti mbalimbali. Hapo awali mchana tumekuwa na mkutano ambao umeangazia mambo ya fedha katika kaunti, jinsi kaunti zinaweza kuzalisha fedha zaidi, kuweza kukimu mahitaji yao zaidi na zile fedha ambazo zinatolewa na serikali kuu. Kongamano hilo ama mkutano huo ukihudhuriwa na kuhutubiwa pamoja na wengine ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya fedha katika baraza la mawaziri Bwana Fernandes, baraza vile vile waziri wa fedha Profesa Njuguna akihutubia mkutano huo huo pamoja na viongozi wengine tu katika sekta ya fedha wakijaribu kueleza kaunti jinsi njia mbadala ambazo wanaweza kutafuta hela za kuongeza katika shughuli za kaunti ili wasiwe tu wakitarajia mgao ambao unatolewa na serikali kuu, mgao ambao mara kwa mara kumekuwa na tetesi kwamba unatolewa wakati ambapo haufai. Mbali na hayo, asubuhi kulikuwa na kikao kingine ambacho vile vile kilikuwa kinahusisha mambo tu ya kutafuta njia za kupata fedha kutumia mfumo wa kidijitali, vile vile kujaribu kuwarai viongozi wa kaunti kuwa wepesi wa kukumbatia mifumo mipya au njia mpya za kufanya mambo kutokana na vile mambo yalivyokuwa yakifanywa pale awali. Hivi sasa ni kwamba aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga amewasili hapa, ambaye ndiyo atakuwa mnenaji mkuu katika hafla hii ya leo. Anatarajiwa kuzungumzia tajriba yake, jinsi amekuwa akisaidiana kuhakikisha kwamba ajenda hii ya ugatuzi inatekelezwa vilivyo. Wengi wanasema kwamba yeye ni mmoja wa waanzilishi na mmoja ambayo aliopatia ajenda hii ya ugatuzi msukumo mkubwa. Magavana washafika, maseneta mbalimbali, vile vile wawakilishi wa wodi wako katika ukumbi mkuu wakisubiri tu hotuba hiyo ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga hapo kesho, ambapo itakuwa ni siku ya mwisho wa kongamano hili. Vile vile kutakuwa na sherehe ya kufunga kongamano hili ambayo itasimamiwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua hapo kesho. Lakini kwa leo ni hiyo tu hotuba ya Raila Odinga ambayo inasubiriwa kwa sasa. Swale.
Brenda kutoka kaunti ya Uasin Gishu.